الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله والحمد دائما لله. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعده. لك الحمد في الأولين ولك الحمد في الآخرين ولك الحمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور كالساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، وكشكريوني الله جل جلاله، muumba wa mbingu na ardhi, anayefanya analolitaka jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, aliyeumba viumbe wote, wa mwanzo asiyekuwa na kuanza kwake, wa mwisho asiyekuwa na mkomo, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, aliyewatuma mitume alayhimus salam kuja kuitekeleza risala kwa wanadamu, kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapate kuelewa ya kwamba yeye ni mmoja, hana mshirika. Akafunga utumi wao kwa kumtumiliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akawa yeye ni wa mwanzo alomwema kwa kuumbwa na Rabbuna, ni wa mwisho wa khatima, utumi hakuna tena. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tukizipeleka sala zetu na salamu zetu kwake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, tukimwomba Mwenyezi Mungu swala kama hizo na salamu kama hizo ziwatanganye ali beiti zake na ziwatanganye masahaba zake baada ya ndugu zake na mababa zake katika manabii na mursalin, swala na salamu ambazo hazina idadi maalumu wala zisokuwa na mkomo mpaka kesho tutakapokwenda kukutana na yeye jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Awalan wa qabla kulli shay, kwanza tumlekeeni Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tukimuomba atusamehe madhambi yetu, atakabalie tauba yetu, atukidhie haja zetu, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu, wa kwanza ikiwa ni mfungo 4, wa pili ikiwa ni mfungo 5, wa tatu ikiwa ni huno mfungo 6, Muharram, Safar, Rabiul Awwal.
Tuelewa wazi kwa kuwa dunia mzima kwa kipindi kama hiki, ndani ya mwezi kama huno, kwa masiku kama haya, dunia mzima iko katika furaha kwa kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha katika Qur'ani, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema Muhammad, waambie kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa rehema yake, basi kwa hilo na wafurahike Waislamu. Hilo la kufurahika kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu, hilo la kufurahika kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu, khairum mimma yajma'un, kule kufurahika ni bora kuliko chochote wanachokikusanya katika dunia yao. Yaani ukafurahika wewe kwa fadhila ya Mola aliyokufadhili nayo, ukafurahika kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu aliyokurahamu nayo, basi ile kitendo chako cha kufurahika ni bora kuliko chochote ambacho wewe wakikusanya katika dunia kama hii. Hii ni aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, qul, sema Muhammad waambie, bifadlillahi, kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa sababu ya rehma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika, kwa hilo, bimaana kwa ajili ya hilo, falyafrahu, na wafurahike, huwa khairum mimma yajma'un, ni bora kuliko chochote wanachokikusanya. Ukizungumza fadhila za Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ni Uislamu. Ukizungumza rahma ya Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, ni Qur'ani. Ukizungumza fadhila za Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, ni Qur'ani. Ukizungumza rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu, ni Uislamu. Lakini katika yote hayo uzungumze ni Uislamu, uzungumze ni Qur'ani, huwezi ukamtoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukamweka kando. Kwa sababu ikiwa utauzungumza ni Uislamu, nani aliyekuletea Uislamu? Ikiwa utazungumza ni Qur'ani, nani aliyekuletea Qur'ani? Ikiwa utazungumza sijui ni imani, ni ihsan, nani aliyetuletea hayo? Kwa hivyo fadhila ya Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu zote zifasiri unavyotaka wewe, lakini mwisho wake utaziregesha kwa Bwana Mtume Muhammad. Ni kama Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad, basi waumini kwa sababu yake yeye furahikeni, falyafrahu, na wafurahike waumini. Kule kufurahika kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad, ambaye yeye ndiye sababu ya msingi ya sisi kupata Uislamu, yeye ndiye sababu ya msingi sisi kupata Qur'ani, yeye ndiye rahma aliyesifiwa katika Qur'ani, yeye ndiye rahma aliyejiita mwenyewe kwamba mimi ni rahma kwenu nyinyi. Kwa sababu yake Bwana Mtume Muhammad, waumini na wafurahike. Kile kitendo cha furaha cha waumini tutakachofurahika kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu asema ni bora kuliko kuswali, ni bora kuliko kufanya kazi, ni bora kuliko kufanya chochote. Huwa khairum mimma yajma'un. Kalamu min Allah, ni haya ni maneno kutoka kwa Allahu jalla jalaluhu. Ndipo tulipoeleza ya kuwa kwa sababu ya kufurahika na Bwana Mtume Muhammad, aliyehukumiwa kunyongwa, aliyehukumiwa kupotezwa, aliyehukumiwa kumalizwa, aliyehukumiwa na Bwana Mtume Muhammad, nyinyi masahaba mutakapomuona hata mukampata yuko katika Al-Kaaba ameshika nguzo ya Al-Kaaba, muueni. Lakini alipoamua kufurahika na Bwana Mtume Muhammad, Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia masahaba, huyu yuko katika himaya yangu, na akambusu katika paja lake la uso, na akatoa na kishale chake Bwana Mtume Muhammad akamtuza. Kipi kilichobadilisha hukumu asiuliwe tena? Kipi kilichobadilisha hukumu badala ya kuuliwa akirimiwe? Kipi kilichobadilisha hukumu badala ya kuuliwa atuzwe kishale cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Sababu mmoja tu, aliamua kutoka. Alipotoka alikwenda kufurahika na Bwana Mtume Muhammad. Akaenda mbele ya Bwana Mtume Muhammad akamwimbia, bana suadu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu, mpaka akafika umbitu anna rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi maqbulu. Akamsifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema inna ar-rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Mtume alayhi salatu wasalam akamtuza Sayyidina Ka'b ibn Zuhair ambaye tulieleza habari zake katika Ijumaa iliyopita. Kwa hivyo qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya rahma ya Mwenyezi Mungu, Waislamu nao wafurahike. Hilo la kufurahika kwa sababu ya fadhila ya Mungu, kwa sababu ya rehema ya Mungu ni bora, khairum mimma yajma'un. Uslub wa furaha wa kufurahika, vile wewe unavyouona wewe kwa wasomi wako uliowafuata, waona kwamba kufurahika namna hii ndiyo sawa, kwa tarehe hii ndio sawa, furahika. Na mwingine naye ambaye ameona kwa sababu ya uslubu aliofuata, kwa usomi alionao, akaona kufurahika kwa njia hii ndio furaha ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad, muache. Nyote mwashirikiana katika kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Tatizo kubwa ni watu nyoyo kuwa ngumu na ikawa nyuso zimekunjana, na wasidhihirishe ya kwamba ndani ya huno mwezi ndio kulipatikana Uislamu wote. Yaani kutapita mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa Rabiul Thani, utamalizika mpaka Ramadhani, itamalizika mpaka yote itamalizika. Lakini watu wawe hawadhihirishi furaha hata nyumbani kwao. Kwa watoto bana, tubadilisheni leo, leo ndio siku ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Yaani hujawahi kufurahika hata dakika moja, yaani hakuna ile hisia ya kwamba wewe ufurahike, kwa sababu hatari kubwa sana hii. Yaani kuingie mwezi wa Ramadhani watu wakumbuke leo ni tukio la vita vya Badri. Sio ufanywa hayo? Yaani ikifika ile tarehe yake hufanywa tukio, watu wakazungumza vita vya Badri, namna Makureishi walivyojiandaa, Waislamu walikuwa ni wangapi, sehemu walipokutana, mvua iliponyesha, ilinyesha kwa malengo gani, kutohirishwa masahaba na kuthibitishwa nyoyo zao. Kuzungumzwa watu wa kwanza waliojitokeza kuingia katika mapambano ni Sayyidina Ali na Sayyidina Hamza na Sayyidina Naam Ubaid bin Harith. Watu wa kwanza ni hao waliouliwa katika Uislamu kadha, katika mushrikina kadha. Yaani kulizungumza tukio la vita vya Badri ndani ya Ramadhani si madhambi, bali ni jambo latakikana. Ifike wakati kuzungumzwe tukio la Fathu Makka, kukombolewa mji wa Makka. Lakini jamanini, kukiingia mfungo sita kuzungumzwa tukio la kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad, oh, qamat alqiyama. Kuna nini jamani? Hebu turudini nyuma tutizameni. Mbona haya mambo ya furu' Bwana Mtume Muhammad, vita vya Badri ni Bwana Mtume Muhammad, Fathu Makka ni Bwana Mtume Muhammad, vita vya Khaybar ni Bwana Mtume Muhammad, vita vya Hunain ni Bwana Mtume Muhammad. Mbona mashekhe wakae tena wakusanye na watu wazungumze, watu waelewe na kuhuisha dhikrayat kama hiyo, ambazo hizo ni furuu za Bwana Mtume Muhammad, asli ya mazazi yake. Kukifurahikiwa hatari kubwa, hii ni hatari. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, amrun min Allah, amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watu na wafurahike. Huwa hilo la kufurahika khairum mimma yajma'un, ni bora kuliko lolote ambalo wao walikusanya katika maisha yao. Tayib, ikiwa tumeielewa nukta hiyo, ikiwa tumeielewa nukta ya kwamba sisi tunatakiwa tufurahike kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad, tufurahike kwa sababu ya Uislamu, tufurahike kwa sababu ya Qur'ani. Tukifurahike kwa sababu ya Uislamu ndio tumemfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa tutafurahika kwa sababu ya Qur'ani ndio tumemfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu lau si Bwana Mtume Muhammad hatungelikuwa na Uislamu, hatungelikuwa na Qur'ani. Alaihi unzil, kwake yeye ndio imeteremshwa, yeye ndiye aliamrishwa au tangaze Uislamu.
Hakuna mtume aliyetumwa kwa viumbe wote, malaika, majini, binadamu, wanyama, miti, mawe, bahari, bara. Hakuna mtume aliyetanganya yote hayo isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa arsalnaka ila nnasi kafa, tumekutuma kwa watu wote. Bali Bwana Mtume Muhammad asema nimetumwa kwa viumbe wote. Ikiwa tumelielewa hilo ya kwamba tufurahike na Bwana Mtume Muhammad, tuelewe na kuwa musalsal katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ukombozi ya kukombolewa watu katika idhlal waliokuwa wakifanyiwa. Asli yake, chanzo chake ni kupatikana kuzaliwa kwa mtume wakati kama ule. Nikupatie mfano ili uelewe nukta hii. Firaun al-la'in aliyedai kwamba ana rabbukumul a'la, Mola atueleza katika Qur'ani namna alivyokuwa akiwafanya Banu Israil, akituambia inna fir'auna ala fil ardh. Inna fir'auna ala fil ardh, Fir'aun ametakabbar katika ardhi, waja'ala ahlaha shi'a, na akawagawanya gawanya watu wake, yastadhifu ta'ifatan minhum, akiwanyanyasa pote katika wale watu wake Banu Israil. Akiwanyanyasa namna gani? Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, akiwachinja watoto wao wa kiume na akiwabakisha hai watoto wao wa kiume. Haya Rabbi, kisha ukombozi wa hawa waliokuwa wanyanyaswa kulikuwaje? Kwanza Mwenyezi Mungu alitoa habari, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, sasa tunataka kuwatendea wema wale ambao wamefanywa wanyonge katika ardhi ya Masri kutokana na Firaun. Haya, man kama hiyo hono wema ambao wataka kuwafanyia utawafanyia kwa njia gani? Ilipatikana kwa njia gani? Biwiladati Sayyidina Musa alayhi salam, kwa kuzaliwa Sayyidina Musa, Nabii Allah Musa alayhi salam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta, ambao wilada yake, mazazi yake ikawa ndio chanzo cha Banu Israil kutoka katika idhlal waliokuwa wakifanyiwa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi inna radduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwan. Kijana ambaye ndiye amekuja kumaliza ufalme wa Firaun, ambaye ndiye aliyekuwa mkombozi kwa Banu Israil, ambaye ndiye aliyekuwa sababu Firaun kuangamizwa, mpaka ikafika katika pahala pa kupasua bahari, famfalaqa fakana kullu firqin katawdil azim. Sasa ukifuata musalsalul Qur'an utapata kwamba kukombolewa kwa watu na kutendewa wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akileta wilada, mazazi ya mitume alayhi salam. Na dunia ilipokuwa imetandagiza, dhulma imeenea, watoto wadogo wa kike wazikwa hali ya kuwa wako hai, mwenye nguvu ndiye mwenye haki, dhaifu hana chake. Watu walipokuwa wamefika katika hadhi ya kuuana na kukatana, ilipokuwa dhulma yatendeka, Mola Subhanahu wa Ta'ala giza kama hili aliliondosha kwa kumleta Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Lugha ile ile aliyoitumia wakati ilipokuwa ataka kuwatendea wema Banu Israil, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin, ndio anayoitumia wakati akimzungumza Bwana Mtume Muhammad akisema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu amewatendea wema waumini wakati alipowaletea Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Nukta hizi mbili ya kuwa tufurahike na Bwana Mtume Muhammad na kuielewa nukta hiyo ni kwamba musalsalul Quran, ukombozi wa dhulma ambao huzatendeka, Chanzo chake ni kupatikana wilada ya mitume alayhi wasalam, zitupeleke ya kuwa katika hii dunia yote zilizoko mbinguni na zilizoko ardhini, na pengine utashangaa kwa haya kwa sababu pengine hujasoma hizo adilla, zisingeliwekwa lau si Bwana Mtume Muhammad. Walaula Muhammad lama khalaqtuka, na lau si Muhammad nisingelikuumba. Jamanini ndugu zangu Waislamu, nukta hini ama mada hini yatakiwa tuizungumze sehemu mbili ama tatu za msingi. Sehemu ya kwanza, na lau si Muhammad nisingelikuumba, nisingekuumba, na lau si Muhammad nisingekuumba. Sehemu ya kwanza yataka dalili za kutosha kuthibitisha hilo ya kuwa lau si Muhammad kweli basi wewe husingeumbwa Adam, lau si Muhammad nisingeiumba dunia. Yataka dalili. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kurakibisha ufahamu ya watu ambao wazungumza. Ukisema lau si Muhammad isingeumbwa dunia, wewe umekuwa fanya nini? Shirki. Je, kuna shirki katika maneno haya? Yatakiwa ufahamu wa maneno kama hayo. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu pengine tumalizie, lau si Muhammad isingeumbwa dunia tulikubali hilo. Kwa nini iwe Muhammad? Na kuna ujumbe gani hapo ndani yake? Na maana yake hasa ya halisi yatakiwa iwe namna gani? Turudi katika dalili, tukianza moja kwa moja kwa Sayyidina Adam alayhi salam. Al-Imam Al-Hakim katika kitabu chake cha hadith akinukuu sanadi yake mpaka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah na wengineo katika aima wa hadith, wazungumza kisa cha Sayyidina Adam alayhi salam wakati alipoambiwa wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Sayyidina Adam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, yeye na mama yetu Hawa, kaeni katika pepo, lakini ila mti hunu peke yake musi ukurubie. Faazallahuma ash-shaytanu, shaytani akawatelezesha, shaytani akawaingia mpaka wakakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Falamma dhaqa ash-shajara, walipoula ule mti ikawa ni kosa limefanyika. Sayyidina Adam alayhi salam akawa aomba toba. Qur'ani yatuambia fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Sayyidina Adam akapokea, fatalaqa Adam akapokea, akapata kutoka kwa Mola wake, min rabbih kalimatin, akapokea maneno kutoka kwa Mola wake. Maneno kama yale akayatumia katika kuomba nini? Tauba. Fataba alayhi, kwa sababu ya kutumia maneno yale aliyopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamkubalia tauba yake. Bimaana wewe umefanya kosa, kisha mimi nikakupatia njia, bwana ukitaka kurekebisha ile kosa tumia maneno haya ama pita njia hii, ukaipita ile njia ukafaulu. Sayyidina Adam na mama yetu Hawa walipokurubia ule mti na ikawa wataka toba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwapatia baadhi ya maneno, kalimatin, maneno kama yale wakayatumia. Walipoyatumia Mwenyezi Mungu akawa takabalia toba yao. Hasa rudi kwa mufassiruna al-Quran, kwenye kuifasiri Qur'ani, hayo maneno aliyopokea Sayyidina Adam kutoka kwa Mwenyezi Mungu akayatumia ni maneno gani? Ulama wa tafsiri wamezungumza maneno mawili peke yake, ama ikiwa yako mengine pengine sikuyaona katika kusoma, lakini ya asili aliyopokea Sayyidina Adam maneno haya mawili. Ya kwanza ni rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, e Mola wetu, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, ukitotusamehe na ukitoturahamu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni katika waliokhasirika. Haya ndiyo kalimat, maneno aliyopokea Sayyidina Adam kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Fataba alaihi, alipoyatumia maneno haya Mwenyezi Mungu akamkubalia tauba yake. Haya mapokezi ya kwanza.
Mapokezi ya pili, mufassirun wanaofasiri Qur'ani ukiwa watuambia fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin, Sayyidina Adam akapokea maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yenyewe ni pale Mola alipomuumba akanyanyua kichwa chake kutizama katika khawaimul arsh, katika arshi ya Mwenyezi Mungu kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Adam alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba ya Rabbi kwa haki ya huyo Muhammad, isipokuwa utanisamehe madhambi yangu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, wa kaifa arafta Muhammadan, vipi umemjua Muhammad? Muhammad umemjuaje wewe? Ambaye ya Rabbi, uliponiumba na niliponyanyua kichwa changu kutizama katika arshi yako, nimeona umeandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajua wazi Muhammad ni kiumbe bora kwako wewe, na lau si kiumbe bora usingelitegemeza jina lake baada ya jina lako, mpaka kufanya idhafa baada ya jina lako ukaleta jina lake, ina maana ni kiumbe bora kwako wewe. Kwa hivyo nakuomba kwa haki ya Muhammad nisamehe makosa yangu. Mtume aeleza anavyosimulia Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Mtume asema Mwenyezi Mungu akamjibu Sayyidina Adam akamwambia, naam wa innahu wala ahabbul khalqi ilayya, Muhammad ni kiumbe kinachopendekeza zaidi kwangu mimi. Hakuna kiumbe chochote katika dunia hii, si katika malaika, si katika majini, si katika binadamu. Muhammad ni ahabbul khalqi ilayya, ni kiumbe ambaye apendekeza zaidi kwangu mimi. Walaula Muhammad lama khalaqtuk, na lau si huyo Muhammad Adam nisingekuumba wewe Adam. Al-Imam al-Hakim anayesumulia hadithi hii ni akaisahihisha, wa sahahahu al-Hakim. Al-Imam al-Hakim akasema hadha hadithun sahihun, hii ni hadithi ambayo ni sahihi. Naam, utakuja na kelele utasema kuna wanazuoni wengine wamedhoofisha, wengine wamesema ni hasan, wengine wamesema maudhui. Hiyo ni tabu yako. Lakini Al-Imam al-Hakim ni mwanachuoni katika wanavyuoni wa hadith, wasema wasahahahu al-Hakim. Al-Imam al-Hakim akaisahihisha hadithi hiyo. Hii ni ya kwanza ya kuthibitisha ya kwamba lau si Sayyidina Muhammad basi Sayyidina Adam asingeliumbwa. Wabitali kinachofuata baada ya hapo, ikiwa lau si Muhammad Sayyidina Adam asingeliumbwa, ina maana twasema lau si Muhammad tusingeliumbwa sisi sote, kwa sababu sisi ni watoto wa nani? Watoto wa Adam. Ile kuitwa wewe binadamu, binadamu ni lugha ya Kiswahili iliyotolewa katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni ibnu Adam, mwana wa Adam. Lakini Kiswahili kwa kuwa chote ni Kiarabu ndio tukasema binadamu, binadamu bwana. Binadamu maana yake ni mwana wa Adamu, mtoto wa Adam. Sisi sote ikiwa ni watoto wa Adam, na baba yetu Adam aambiwa na Mwenyezi Mungu, lau si Muhammad nisingekuumba. Ina maana na lau si Muhammad nisingeliwaumba. Tayib, yaweza kuleta sin jim sual jawabu yatakiwa watu waelewe zaidi. Jamani, huyo Muhammad kwani alikuweko, ilikuwa tayari kashaumbwa na Mwenyezi Mungu kabla ya kuumbwa na Nabii Adam alayhi salam? Tunapouliza masala kama hayo, huwa ni kama tuna mushkil na maneno ya Mwenyezi Mungu aliyomwambia Sayyidina Adam, lau si Muhammad nisingekuumba. Lakini kabla ya kujibu kwamba alikuweko hakuweko, wewe ukitengeza kitu kwa sababu ya kitu fulani, kile ulichokitengezea kwa sababu yake ni lazima kiwe kiko. Wewe unaweza kufanya matayarisho, sio, ya jambo fulani, ukaweka ni ukuta, ukaweka ngome, ukachukua nini nguo ukavaa nini kadha kadha. Bana, mbona mimi nimevaa hii kwa sababu ya jambo. Jambo lenyewe ni lini? Jambo lenyewe litatokezea mwaka ujao. Sifanyika hivyo. Kwa hivyo haimaanishi wewe kuweka ukuta kwa sababu ya jambo fulani kwamba lile jambo liko tayari. Aklia tu peke yake. Tayib, wakati tukilijibu swala hilo ya kwamba Mwenyezi Mungu amwambia Sayyidina Adam, walaula Muhammad lama khalaqtu ad-dunya walaula Muhammad lama khalaqtuk, lau si Muhammad nisingeiumba dunia, ama lau si Muhammad nisingekuumba wewe. Haya yajibiwa na Qur'ani. Suala kama hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuambia wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwa an-nabiyyin, manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, bimaana kulikuwa hakuna mtume toka Sayyidina Adam alayhi salam mpaka kufika Sayyidina Isa alayhi salam ila alikuwa akiapishwa na Mwenyezi Mungu. Adam, Nuh, Ibrahim, Yusuf, Musa, Isa, mitume wote hapa. Leo Muhammad atokezea wakati wako na wewe hali yako uko hai, uko tayari kumwamini? La tu'minunnahu wa la tansurunnahu qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna. Mitume wote Mwenyezi Mungu atuambia nilikuwa nikiwaapisha kabla wewe, sijakupatia utume, sijakupatia sharia, sijakupatia tekeleza risala. Muhammad ambaye lau si yeye nisingeliumba dunia, akitokezea wakati wako, uko tayari wewe kusarenda na kumwamini na kumnusuru? Kila mmoja akichukua ahadi hiyo. Hakuna mtume aliyekuwa akibashiri da'wa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wake ila akitoa bishara kwa watu wake kwamba kuna mtume aitwa Muhammad, aitwa Ahmad atakuja. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, yeye ndiye aliyetoa ishara ya kuieleza dunia ya kwamba huyo mtume ambaye Mwenyezi Mungu alizungumza kwamba lau si yeye asingeliumba dunia, mazazi yake yatapatikana hapa Makka. Wakati alipoenda katika mji wa Makka, kisa kirefu cha Sayyidina Ibrahim alayhi salam na mama Hajar na Sayyidina Ismail. Sayyidina Ibrahim katika jumla ya dua akisema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Sayyidina Ibrahim akawaomba dua kama hiyo. Sayyidina Isa alayhi salam, wakati ilipokuwa sasa balaa zimekuja, jamaa wataka kumuua wamsulubu, akakusanya hawari wake, wanafunzi wake, nani atakayejitolea kukaa sehemu yangu hini? Akajitolea mmoja, akatiwa sura za Nabii Allah Isa na Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Isa akapaswa kupelekwa mbinguni. Kabla ya kwenda mbinguni, akawa awaambia wanafunzi wake, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na wapate bishara ya mtume ambaye atakuja baada yangu mimi, jina lake aitwa nani? Aitwa Ahmad. Maisarat alfajri amuuliza bwana mtume Muhammad, ya Rasulullah, hebu tueleze uhakika, mata kunta nabiyan, wewe ulikuwa lini mtume? Nabii, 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 ulikuwa lini nabii wewe? An-nabiy al-ummi, utume wako wewe ulipatikana lini? Mtume awaambia pasi na kwa lugha ya mafumbo, bal lugha iliyokuwa safi wazi, akiwaambia kuntu nabiyan, mimi nilikuwa tayari ni mtume. Wa Adamu baina at-tini wal ma, na Sayyidina Adam alayhi salam yuko katika kutengezwa mwili wake, sio kama tayari ashatoa roho, yuko baina ya dongo na maji. Yani dongo lichukuliwe lichanganywe na maji, litengezwe mikono, miguu na kichwa na mwili mzima, ndio utiwe roho. Kabla ya kufika stage ya kutiwa roho, yuko katika baina ya kukusanywa udongo na maji kuchanganywa, mimi tayari ni nabii. Ndipo Nabii Allah Adam alayhi salam kunyanyua kichwa chake aona kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa tumeelewa hayo kwa dalili nyingi ambazo ziko katika Qur'ani zinazothibitisha lau si Muhammad dunia isingeumbwa, lau si Muhammad Sayyidina Adam asingeumbwa, lau si Muhammad tusingeumbwa sisi. Tuje katika nukta ya pili ya kwamba atakayesema maneno haya huyu ni mushrik. Lazima utayapata hayo. Je, kweli katika maneno haya kuna shirki? Jamani, ni shirki ni kukiabudu kitu kisichokuwa Mungu, ukakishirikisha katika ibada, ukakifanya ni Mungu wako, ukaliendea kaburi ukalisujudia, Kwa kuitakidi kwamba huyu mimi nafani muabudu. Ukaweka mti hunu msumari, ukaweka mbele yako, mimi naitakidi kwamba huyu ni Mungu wangu, nafanyaje? Na muabudu. Ukaenda katika mzimu wako, katika mbuyu wako, ukaweka pale, ndio ibada yako. Ukachukua visanamu ukaviweka, hii ndio shirki. Antattakhidha lillahi nidda, ukaweka asiyekuwa Mungu ukamfanya ni Mungu, umfanyie ibada, pamoja na kwamba una imani ya kwamba kuna Mungu. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Lakini hakuna katika taarifu ya shirki ya kuwa kitu kwa ajili ya mtu fulani ndio kimetengenezwa, hiyo ni shirki. Hakuna hilo. Wa illa ikiwa tutafuata istilahi hiyo, ina maana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hii dunia wakati alipotuambia nimeiumba kwa ajili yenu nyinyi, katika Qur'ani some aya moja tu katika aya nyingi, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, zote zilizoko katika ardhi Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi binadamu mmewaombea nyinyi. Maana yake zilizoko katika ardhi zimeumbwa kwa ajili yetu sisi nani? Mbona tuogopa kusema? Zimeumbwa kwa ajili yetu sisi binadamu. Sasa hapo kuna shirki. Mwenyezi Mungu ndiye ametuambia huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi, yeye Mola ndiye aliyewaumbia nyinyi vilivyoko katika ardhi vyote. Bimaana vilivyoko katika ardhi vyote vimeumbwa kwa sababu ya nani? Lau si binadamu, hivyo vilivyoko katika ardhi visingeliumbwa, ndio maana yake. Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu kuna ayati ambazo kama amezitondoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sasa wanawake wameumbwa kwa sababu yetu sisi wanaume, sio? Bimaana lau si sisi wanaume, wanawake tusingeliumbiwa. Sasa kuna shirki hapo. Alipokuwa atuzungumzia katika wanyama, faminha rakubukum wa minha yakulun, katika wanyama Mwenyezi Mungu amewasakhirisha, kuna wale ambao ni vipando na kuna wale ambao utawachinja tufanyaje? Tukila. Bimaana hawa wanyama wameumbwa kwa sababu yetu sisi binadamu. Sasa tukizungumza kwamba atakayesema lau si Muhammad nisingeiumba dunia, lau si Muhammad nisingekuumba Adam, kuna shirki. Ina maana kwamba akili yake huwa haifanyi kazi ama hakusoma. Ni hivyo. Ikiwa tumeielewa ya kwamba katika maneno haya hakuwezekani kwamba kuna shirki, maana yake ni nini? Kwamba lau si Muhammad isingeumbwa dunia, lau si Muhammad asingeumbwa Adam. Maana yake, pamoja na kuwa wakati umemalizika, ni kwamba hii dunia haiwezi kufaulu. Watu wakae wakajifanya makleva watakavyofika katika uprofesa wao, lakini ikiwa matendo yao, maneno yao, mawazo yao hayatakwenda sambamba na mawazo na maneno na muongozo wa Muhammad, failure. Hao ni watu wamefeli. Sasa usidanganyike kwamba bana sayansi imezungumza hivi na Qur'ani imezungumza hivi. Unajua kuna watu huitukulia uzito mno. Wakati ukisikia mtu azungumza sayansi na Qur'ani, si sayansi si na sunna za Bwana Mtume Muhammad, pale maana yake athibitisha kwamba sayansi imefeli, imekuja kujidai kwamba imegundua jambo, wakijitangaza katika dunia, kumbe jambo hili lilizungumzwa miaka elfu na Sayyidul Khalq. Huo ndo maana yake. Lakini watu tabu iliyoko kubwa ni kwamba wakati wakizungumza mada kama ile sayansi na Qur'ani, ama sayansi na maradhi ya ubawa mmoja wa nzi, huona kama ni jambo kubwa kwamba wanasayansi wamewaleta wamegundua. Ile ukizungumza ina maana wawadhalilisha, wa maana nyinyi wanasayansi hamna maana yoyote. Nyinyi mwaja kueleza mambo kuonesha kwamba mmevumbua, kumbe hata hamkuvumbua nyinyi shekhe. Haya Sayyidina Muhammad ameyazungumza kitambo. Idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu fa inna fi ahadi janahaihi da'un wa fil akhiri shifaa'un wa innahu la yattaki'u bi janahihi alladhi fihi ad-da'. Hasa mfano wa hayo, maana ya kwamba lau si Muhammad nisingekuumba, Lau si Muhammad nisingewaumba, lau si Muhammad nisingeiumba dunia. Ina maana hii dunia kwa zaazaa lililokuweko kabla ya kuja Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, kwa zaazaa ambalo lilikuweko wakati Sayyidina Muhammad yuko, kwa zaazaa ambalo liendelea, tatizo lake ni adamu mutabaqati ahli dunya bima jaa an Sayyidina Muhammad, kule kukosa kutabikisha kwenda sambamba walioko duniani na alokuja nao Sayyidina Muhammad. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bi. Yeye mwenyewe azungumza kwamba hawezi akaamini mmoja wenu mpaka hawa yake, matamanio yake, fikra zake, mawazo yake, miondoko yake, fikra zake, misukumo yake, matendo yake, maneno yake, harakati zake, kutulia kwake, kusimama kwake, kulala kwake, kuinuka kwake, kula kwake, kunywa kwake, kuoa kwake, kulea kwake, yote yawe yafuata katika miaka 23 ya Bwana Mtume Muhammad. Na ajib, ajib, hakuna lolote ambalo wewe litapita katika fikra yako uliwekee question mark, uliwekee alama tu swali lolote. Sasa hivyo fikira lolote unalotaka kulifikiria, kisha liwekee suala, suala kama lile la lile ambalo limepita katika fikra yako ulipeleka katika miaka 23 ya utumi wa Bwana Mtume Muhammad, wallahi utapata jibu lake. Hakuna. Hasa chukua maana hiyo kwamba laula Muhammad lama khalaqtu dunya, lau si Muhammad nisingeiumba dunia. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, akampatia kamal katika nyanja zote, kamalun fi jamalihi, ukamilifu katika uzuri wake. Ukamilifu uzuri wa Bwana Mtume Muhammad huwezi kutia illa, waweza ukakitia illa kizuri chochote, lakini uzuri wa Sayyidina Muhammad huwezi kutia illa. Mwenyezi Mungu akampatia kamal fi jamalihi, ukamilifu katika uzuri wake, katika umbile lake. Mwenyezi Mungu akampa kamal, ukamilifu fi khuluqihi, katika tabia yake. Wa innaka la'ala khuluqin. Mwenyezi Mungu akampatia kamal fi nawalihi, katika utoaji wake. Mwenyezi Mungu akampatia kamal fi jalalihi, fahuwa akmalu khalqillahi, yeye ndiye mkamilifu zaidi. Hakuna mkamilifu aliyekamilika katika viumbe vya Mwenyezi Mungu isipokuwa Sayyidina Muhammad Ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Wakati wakimtizama wataka kumjua uhakika wake, ambe la yaarifuni illa rabbi, hakuna anayejua mimi isipokuwa ni Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Umoja wa Mataifa, Kenya, Tanzania, kiumbe chochote, hizi katiba ambazo kwamba zimetengezwa, hebu rudini ndani yake mtizame lolote ambalo lenda kinyume na Sayyidina Muhammad, rakibisheni muone kutapatikana haya mapungufu yaliyoko. Tatizo kubwa ni kwamba tutaka kutumia fikra zetu. Inna aradhna as-samawati, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ard, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Insan, sisi tukaichukua ile amana. Mwenyezi Mungu akatusifu na sifa mbili, innahu kana dhaluman jahula. Binadamu huyo aliyebeba amana akawa ni dhalum, ni jahul. Bimaana sisi binadamu wote tukapatiwa nuqsanun, upungufu fi jamalina, katika uzuri wetu. Katika uzuri tulionao sisi tuna upungufu. Katika nawal, katika utoaji wetu pana upungufu. Katika afkari zetu kuna nuksan. Katika akili zetu kuna nuksan. Sasa kiumbe chochote katika hii dunia ambaye ana upungufu katika nyanja zake zote za maisha kulingana na alivyoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ina maana huyu yaftakiru ila sahibil kamal. Huyu ni lazima ategemee mtu ambaye ana ukamilifu ampatie mwongozo. Ndio ukapata mambo yale matano ya msingi ambayo si Muislamu ayahitaji, la binadamu yoyote ayahitaji katika maisha yake. Binadamu ahitaji katika maisha yake kulindwa akili yake. Binadamu ahitaji katika maisha yake kulindwa damu yake.
Binadamu ahitaji katika maisha yake kulindwa mali yake. Binadamu ahitaji katika maisha yake kulindwa heshima yake. Binadamu ahitaji katika maisha yake kulindiwa dini yake. Na wallahi thumma wallahi, kwa viapo vyote unavyovijua wewe, huwezi ukapata hayo yote yamekamilika. Amelindiwa mwanadamu mambo hayo matano ya dharura katika katiba ya mtu yoyote ya nchi yoyote, isipokuwa katika mafundisho ya Sayyidina Muhammad. Chukua maana hayo ya kwamba ndiyo walaula Muhammad lama khalaqtu dunya, walaula Muhammad lama khalaqtuk. Lau si Muhammad nisingeiumba dunia, lau si Muhammad nisingekuumba wewe Adam. Kumalizia, hunu ukamilifu ama hii sababu ya kuumbwa dunia au Sayyidina Muhammad, hii ya kwamba lau si Muhammad asingeumbwa Sayyidina Adam alayhi salam. Bwana Mtume Muhammad atudhihirishia kwamba si duniani tu ya kwamba nyinyi mtanitegemea na lau si mimi mtafeli, bal hata huko akhira tunakokwenda, lau hamutokuja kwangu mimi hamutofaulu nyinyi. Ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana wa wana wote wa Adam. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Bal akizungumza Adamu wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama, Adam na aliyoko chini ya Adam watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama. Na hadithu shafaa ni hadithi ambayo iko wazi ya arasati yaum alqiyama, tutakapokuwa tumefufuliwa. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi yawma tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli. Siku kama hiyo, yaumun adhim, siku kubwa. Watu waende kwa Sayyidina Adam, ndiye baba yetu. Adam asema mimi nilidhulumu nafsi yangu, niliambiwa la taqraba hadhihi shajara, nikafanya kosa hilo. Mimi siwezi kupambana na Mwenyezi Mungu nikazungumza naye, ninyi ndani kwa Nuh. Hadithu shafaa maarufu. Watu wapelekwe mpaka tufike kwa Sayyidina Isa. Sayyidina Isa ambaye mimi mwenyewe nina masala nitaka kujibu leo. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini ithnaini min dunillah. Wewe Isa ndio uliwaambia watu wakufanya wewe na mamako muwe ni miungu wawili asiyekuwa Mungu mmoja peke yake. Mimi nina masala nitakujibu. Lakini jamani, ni msumuke ndani kwa Muhammad. Ana awwalu man yashaqqu lahu al-ard, mimi ndiye mtu wa kwanza ambaye ardhi itanipasukia. Awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa', mimi ndiye wa kwanza ambaye nitawaombea watu wote. As-salihu wat-talih, mwema na muovu. Al-muslim wal-kafir, muislamu na asiyekuwa muislamu, wote watakuja katika miguu yangu. Na tutakapokwenda kwa Sayyidina Muhammad hatotoa sababu ya kwamba mimi nilikuwa na jambo fulani. Tutakapofika ajipige kifua aseme ana laha, mimi ndiye mstahiki wa jambo hili leo. Azungumze na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aisimamishe hisabu, wa peponi apelekwe peponi, wa motoni apelekwe motoni. Bimaana nahnu la naftaqiru ila Muhammad, hatumtegemei Sayyidina Muhammad ya kwamba tuko hapa duniani tu ambao leo si yeye hii dunia isingeumbwa, bal na kesho akhira pia itakuwa hakuna sisi wa mtu wa kumtegemea. Wewe ambaye waona ni shirki kwenda kwa Muhammad, basi kesho akhira pia nenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana haja na wewe. Akwambia pitia katika ulimi tohara, pitia katika akili safi hii, pita kwa Muhammad ndio uje sasa nikufanyie hisabu wewe wastahiki wapi, wastahiki peponi ama motoni. Lakini lau hamtokwenda kwa Muhammad, basi nitawaacha katika zaazaa hili, ile adhabu ya siku ya Kiyama ya yaumul hashri wan nadama. Jua liko hapa, watu sema afadhali tuhukumiwe tujue wapi kwetu. Wa peponi bwana apelekwe peponi, wa motoni apelekwe motoni, kuliko kero hili, yani taabu. Sheikh Mwenyezi Mungu anambia hamwezi kuja kwangu mimi moja kwa moja. Idha alkarimu tajalla bismi muntaqimi, ndio mwenye Burda akaambia Bwana Mtume Muhammad, wala yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha alkarimu tajalla bismi muntaqimi. Sasa safisha akili yako uelewe ya kuwa lau si Muhammad asingeumbwa Adam, uelewe ya kuwa lau si Muhammad dunia isingeumbwa. Na tizama mabadiliko katika dunia, watu waliokuwa wakitoa mapesa, wakitoa mali yao, Watu waliokuwa wakitoa fikra zao, watu waliokuwa wakitoa nguvu zao kuzileta kwetu huku Afrika kujenga majumba yasokuwa ya Muhammad, sio misikiti, kujenga majumba ambayo kwamba ni ya ibada lakini hazendi sambamba na Sayyidina Muhammad. Namna upepo ulivyogeuka, tizama ni wapi kunapojengwa misikiti mingi kama si kwao. Tizama ni wapi panapomiminika Uislamu kama si kwao. Na wahakadha, haitobakia nyumba yoyote katika hii dunia, haitobakia sehemu yoyote katika hii dunia isipokuwa risala ya Sayyidina Muhammad itafika. Yeye mwenyewe asema bi'izzi azizin au bidhulli dhalil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atubakishe katika imani hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, atubakishe katika imani ya radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nabiyyan wa rasula. Mwenyezi Mungu kwa upungufu tulionao, lakini kwa kutupatia bahati kuwa tuko katika dini yake na tumemwamini kwamba yeye ni Mola mmoja na tumeamini kwamba Sayyidina Muhammad ni mja wake na ni mtumi wake, basi tumuomba ya Rabbi kwa imani kama hiyo, tukuomba iwe ni amana umetuwekea, utuhifadhie, utulindie mpaka siku utakapokuja kukutana na wewe ya Rabbi. Na kwa sababu ya shahada kama hiyo ya Rabbi, yatizame mapungufu yetu, uyafumbie macho ya kwamba sisi ni waja wako madhaifu, hatuna ukamilifu bali ni wachafu. Tukuomba ya Rabbi kwa ukamilifu wako na kwa karamu yako na kwa ulatifu wako ya Rabbi, na sisi tutizame kwa jicho lako la rahma, utupe duniani mazuri na akhira mazuri, na utuokoe na adhabu ya moto. Wassalam.